Hii ni meza ya magazeti.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV popote pale ulipo, karibu katika meza ya magazeti, sehemu pekee ambayo Manara TV inahakikisha unafahamu vichwa vya habari katika magazeti mbalimbali ambayo yametufikia studio kwa siku hii ya leo. Siku hii ya leo utakuwa nami msomaji wako Victor Ford Mwakabungu, lakini siko peke yangu,
Uko na Leila Mary.
ndiyo Leila Marie.
Mm. Mm.
Habari za asubuhi?
Safi, vipi mzima?
Mimi niko poa, ingawa weekend ndo hii hapa, mwezi unakimbia.
Mm. Inaanza. Mm.
Ukiangalia tangia tumeanza mwaka 2023 eti leo tayari.
Mm. Mm. Kwa nini siku za weekend watu wanachangamka sana? Ikifika yani Ijumaa mtu anakuwa amechangamka sana kuliko Jumatatu.
Hapo nitakujibu
Wakati Jumatatu ndo wiki inaanza sasa.
hapo nitakujibu kiriadha Leila. Unajua kwenye riadha pale mtu atakimbia akikaribia kwenye kushinda spidi inaongezeka kwa sababu anajua nitafika nitapumzika.
Eh, eh, eh. Inaongezeka.
Nadhani hii ni kwa sababu ya siku ya mapumziko Leila.
Eh, sawa kabisa. Kuna kitu kimoja unajua kinanitatiza sana kabla hatujawaambia watazamaji kwamba leo tuna magazeti gani.
Ndio.
Hivi wewe kama ungekuwa na mamlaka ama labda ukiulizwa maoni yako, msichana mdogo ambaye anapewa ujauzito, unahisi yeye ni haki kurudishwa shule au ni sawasawa vile anavyoambiwa kwamba asiendelee na shule? Which is your side?
Mi binafsi ni haki kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha na ufunguo wa maisha upo kwa kila mmoja.
Mm. Mm.
Hatuwezi tukamfungua huyu na tukamtenga yule.
Mm.
Huo unakuwa ni ubaguzi ambao tayari tushaukataa tangia kipindi cha tunapata uhuru Tanzania. Kwa hiyo elimu ni sawa, haijalishi.
Mm. Lakini watu wanasema kwamba mtu anapokuwa msichana mdogo anapokuwa mjamzito afu wakiona anaendelea kwenda shule inawapa moyo na kuendelea yani kuishi katika maadili, mmomonyoko wa maadili.
Kupata ujauzito sio mmomonyoko wa maadili Leila. Kuna wale wengine ambaye yaani barabarani alikuwa anapita kabakwa bahati mbaya.
Nini? Mm. Mm. Lakini hao ni wachache sana.
Unaelewa? Ni wachache ndo hao hao tunakutana nao kwenye jamii zetu. Sasa mtu kama huyo ukamnyima haki yake ya msingi ya kusoma, unadhani unajenga taifa gani?
Mm. Mm.
Kwa sababu bado ataendelea kuwa na kinyongo, alafu bado yeye ni mama, kumbuka. Na mama ndo mtu ambaye ni msingi wa malezi ya mtoto yoyote wa baadaye. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande wangu nikiwa na mamlaka, twende shule tukasome.
Mm.
Tuna nini leo kwenye magazeti?
Na sawa. Leo mtazamaji, kwenye meza ya magazeti tuna gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini tuna gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na Mwananchi Tanzania.
Tanzania. Naam, naam.
Nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, hapa kuna habari inasema ujauzito watajwa rasmi sera ya elimu.
Ndio hicho tulichokuwa tunakizungumzia.
Mm. Mm.
Lazima serikali iendelee kuangalia. Na serikali imepambana sana kwa sababu ni haki ya kila mmoja.
Mm.
Kwa nini tumpe huyu Leila tumnyime huyu?
Ndio. Mm.
Tunaona amepata hiyo ujauzito. Ujauzito hauendi kuathiri akili yake.
Lakini hiyo inasema kwamba zamani wakati walikuwa hawaruhusiwi kwenda shule ilikuwa asilimia ya ujauzito wa umri mdogo ulikuwa uko chini. Sasa hivi wanavyoruhusiwa kwenda shule imeongezeka. Sasa wewe unasema nini hapo?
Tafiti hazijafanywa vizuri. Tafiti zikifanywa vizuri watagundua kwamba wapo ambao walikuwa wakipata anaacha shule.
Mm. Mm.
Anasafirishwa anaenda sehemu nyingine. Kwa sababu sasa hivi uhuru upo,
Wanafichwa maana yake sasa hivi kwa sababu kuna uhuru.
basi wanaendelea na shule. Mimi naona bado mambo yataendelea kupungua kwa sababu kuna mwingine akishaona mfano wa mwenzake anajua kuna kitu.
Mm. Hapa moto. Mm. Sawa. Kuna taarifa nyingine hapa inasema mawakili wajitosa wataka uchunguzi. Wasema ni tume huru pekee ndiyo itamaliza sakata la kifo cha Nusura na waeleza hatua za kufuatwa. Ofisa wa polisi mstaafu alia na utata. Bado tuko kwenye kifo cha Nusura.
Utata Nusura. Utata wa kifo cha Nusura uko kwa kila mmoja.
Mm, ndio.
Hata mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi na mwenyewe anapata utata. Ndio Leila, wazazi pia, hasa mabinti.
Ndio. Mm, mm,
Mtazamaji anaweza kawa anaungana na mimi, haya mahusiano haya yamekuwa ni chanzo kikubwa cha ndugu zetu wengi sana kupata ulemavu, wengine kupoteza maisha.
Ni kweli kabisa.
Mtu unaingia kwenye mahusiano Leila, nyumbani hawamjui huyo mwenzao.
Mm, mm. Ni kweli Ukiangalia katika hali hii ya kwamba unakuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye nyumbani hawajui, hakuna mtu anayejua. Na saa nyingine hata sio tu nyumbani, hata watu mnaosoma nao labda hapo darasani hawajui kitu. Unafanya vitu kwa siri, inaweza ikakutokea kitu chochote kile kibaya.
Na unaenda huko kwa huyo mwenza wako anaita mageto, unafua, unapika, muda mwingine unapigwa hata limiti kwenda nje.
Mm. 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 We naelekea ni mzoefu sana.
Unaenda haya ni mambo ambayo yanatokea kwenye jamii yetu Leila.
Wewe utuambie, wewe geto lako likoje? Tupatie picha geto lako wewe liko vipi eh?
Tuendelee na habari nyingine.
Unafuliwa?
Mimi nakaa nyumbani.
Na unakaa nyumbani? Haya, hongera sana. Kuna taarifa nyingine hapa inayosema kishindo cha Tulia urais IPU. Tanzania yapitisha kuwania nafasi hiyo ya juu akiwa mwanamke wa kwanza Afrika. Dr. Tax amesema anatosha kufunguka faida kwa taifa na wadau wa mchambua.
Huyu Tax ni waziri wa mambo ya nje, na waziri wa mambo ya nje kidiplomasia, ndio kidiplomasia ina maana ana uweledi mkubwa sana kwenye swala la mambo ya kimataifa.
Waziri wa na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mm. Mm. Ni kweli.
IPU ni bunge la mataifa, bunge la dunia.
Mm.
Tunapozungumzia bunge la dunia ni bunge ambalo linakutanisha washiriki mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali duniani ambao wanakutana pamoja kwa ajili ya kujadili maslahi mapana kabisa ya dunia.
Mm. Mbalimbali ni kweli. Mm.
Sasa rais ni kama speaker.
Mm.
Tukiwa tunazungumzia bunge la IPU, bunge la dunia, yule rais wake anakuwa ndo kama mratibu mkuu wa mambo yote pale bungeni.
Mm. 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 Ndo spika. Mm. Mm.
Sasa Tulia Ackson ni moja kati ya wanawake ambao Tanzania sisi sasa tumesimama kwa ajili ya kumpendekeza.
Mm. Mm.
Na Afrika ukiangalia Afrika Mashariki na Kati ndo mwanamke wa kwanza ambaye amependekezwa. Stergomena Tax anafahamu uthabiti na umadhubuti wa Tulia Ackson.
Mm. Wa Dr. Tulia.
Na kama Tulia Ackson akipata nafasi ya kuingia katika bunge hilo na kupata ile wadhifa huu akichaguliwa, yeye atakuwa ni miongoni mwa mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kuwa kukalia kiti hicho cha urais.
Mm. Mm.
Lakini kama ataendelea kuwapo pale, atakuwa yeye ni mwanamke wa tatu tangia bunge hilo limeanzishwa duniani kushiriki katika wadhifa huo. Tunaambiwa historia inasema kwamba mwanamke wa kwanza kabisa yeye alikuwa anatokea India, wanamuita Najma Heptulla, ni Mhindi huyo akawa rais.
Mm. Ndio. Najma Heptulla.
Lakini wa pili anatokea huko Mexico, wanamuita Gabriela Baron kutoka taifa la Mexico.
Mm. Mm. Mm.
Ni wanawake ambao wamepata nafasi ya kuhudumu katika kiti kizito cha bunge la dunia.
Ni kitu kizuri sana katika mataifa kama ya Afrika ambayo tumekuwa muda mrefu tuna tatizo la mfumo dume. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kabisa wanawake wanaanza kutoka kwenye mwanga. Kwa hiyo hizi ni taarifa nzuri sana kuzisikia.
Kabisa kabisa. Na
Mm.
mataifa ya Afrika Mashariki tujitokeze katika kumchagua Dr.
Mm.
Tulia Ackson aiwakilishe vizuri Afrika Mashariki.
Na hapa kuna mambo matatu moto bajeti ya maji ikipitishwa.
Bado bajeti Wesu anapambana Leila.
Waziri Wesu. Sana.
Na tulizungumza jana ukiwekewa maji na mafuta utachagua nini?
Mm. Maji ni uhai. Utachagua maji.
Ukiwekewa maji na hela?
Hapo kuna shida kidogo.
Na kwa upande wangu mimi na gazeti Habari Leo, ambalo habari kuu siku hii ya leo ni Mpango aitaka TLS ibane mawakili. Ataka wabanwaje? Basi anasema aagiza taasisi zitumie mihuri ya kielektroniki kukabili vishoka. Ushanielewa?
TLS ni chama cha mawakili Tanzania, eh? Kwa hiyo wanataka kufanya hii mambo ya kielektroniki kwa sababu kunakuwa kuna matatizo. Unajua mawakili bwana wana changamoto sana. Wanapokuwa wanasimamia kesi, wengi wao wanaingia katika shimo la rushwa. Kwa hiyo ikija hii mambo ya kielektroniki itapunguza.
Weka nukta kidogo hapo ulipozungumzia mawakili. Kuna siku niliona bango moja linasema kwamba kwetu kosa sio kosa, yani wao kauli mbiu yao kwamba ukifanya kosa sio kosa. Sijui kuna vinini nini pale, kuna kitu kama hicho. Ushakutana na neno kama hilo?
Nishai kukutana na neno kama hilo. Yani hata kufanya kosa kwao sio kosa, ndio kazi yao kupindua, yani ndio kazi waliosomea. Wanakuambia sisi hatuangalii kama umepatia umekosea, tunaangalia technicality. Lakini sio kila wakati. Kuna wakati mwingine mawakili mwingine wanaingia kwenye masuala ya rushwa, alafu anakosesha kesi kwa makusudi. Na hivyo vitu vinatokea sana. Sasa vitu hivi sisi tunategemea mawakili ndio waje Wawe ni chachu ama ndio sababu ya watu kupata haki zao. Wanapokuwa wanaingia katika masuala ya kuchukua rushwa na vitu kama hivyo, Tanzania hata wa chini mdogo anashindwa kupata haki yake.
Kabisa kabisa kabisa. Undani wa taarifa hiyo mtazamaji utaupata zaidi katika ukurasa wa pili. Katika habari nyingine ni waziri huyu kumradhi, ni makamu wa rais na ni waziri mkuu, kumradhi, ni waziri mkuu Kassim Majaliwa asema Tanzania ni salama, diplomasia shwari, kikao kizito kujadili migogoro ya ardhi ni habari nyingine. Katika habari picha ni rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG mwaka 2022-2023 kutoka kwa CAG Dr. Othman Abbas Ali kwenye hafla iliyofanyika Ikulu mjini Unguja jana. Mtazamaji, hivi ndivyo gazeti Habari Leo linavyoonekana kwa siku hii ya leo, na mimi naliweka kando gazeti Habari Leo. Lakini kabla ya kuweka kando hapa nakumbushwa na Leila kwamba watu milioni 700 kutazama filamu ya utalii ya Tanzania. Kampuni 14 za China na wanahabari kuanza ziara leo. Leila, kuna nini hapa?
Unaikumbuka Royal Tour?
Royal Tour
Inakuja hiyo ya part 2 yake ambayo tuseme labda kama sio exactly part 2 lakini ni kama Royal Tour. Wachina wanaenda kule na kamera zao, wanarekodi kule tamaduni zao na vitu kama hivyo. Alafu wataleta na kamera, wataleta na huku Tanzania, watarekodi Kilimanjaro, Zanzibar, Dar es Salaam, sehemu zenye utalii pamoja na mila na desturi zetu na kila kitu. Kwa hiyo itakuwa China Tanzania. Unajua tayari sisi tuna mahusiano mazuri sana. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza filamu ambayo itaonyesha utamaduni wetu dunia nzima wakatuona.
Naam, ni jambo jema hilo la serikali ya Tanzania na China katika ushirikiano kwenye swala zima la utalii. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni kashfa nzito, askari poli wadaiwa kuwavua nguo na kuwachoma moto wafugaji, waua mifugo kwa risasi. Majaliwa atoa saa 24. Nini hiki? Ni mshtuko huu.
Saa 24, saa 24 wamepewa TANAPA hawa. Unajua hawa ni watu ambao wanatakiwa wasimamie usalama wa hifadhi, wanyama na kwa mazingira kwa ujumla, si ndio? Sasa unajua siku zote kumekuwa kuna mivutano kama ilivyokuwa wakulima na wafugaji. Sasa hapa kwenye hifadhi kuna kuwaga na wananchi ambao wana makazi yao karibu na hifadhi.
Hifadhi.
Wanadai labda hifadhi sehemu fulani ya hifadhi ni sehemu yao, na hifadhi pia inatambua kwamba hiyo na sehemu ni sehemu yao. Kwa kunakuwa kuna mvutano, lazima kunakuwa kuna fujo.
Sasa Leila, ndo wachome moto binadamu mwenzako unamchoma moto.
Hivi
Unaona askari wadaiwa kuwavua nguo, kuwachoma moto wafugaji.
yani walichofanya ni jambo la ukatili, lakini sehemu yoyote ambapo kunakuwa kuna hiyo mivutano ya ardhi kunakuwa na machafuko sana. Wakati huo unakumbuka wakulima na wafugaji walikuwa mpaka ng'ombe sasa kakosa nini, anaenda anauawa.
Unakuta ng'ombe kapigwa simu ya shingo.
Kwa yani kwenye kupambania haki siku zote watakuwa mtu ataonewa na nini na hivi. Kwa kweli hii sio kitu kizuri, kwa sababu askari tunategemea hata kama unalinda hifadhi na wanyama, basi na wanadamu wanaozunguka pale unatakiwa uhakikishe wako salama.
Raia pia. Naam. Habari nyingine ni posho saa za ziada kurudi kwa watumishi serikalini. Yale maokoto ya wabunge.
Matunda ya Mei Mosi hayo. Hayo ni matunda ya Mei Mosi hayo.
Naam, habari picha ni wanachama wa baraza la wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA wakiandamana kutoka posta ya zamani hadi ofisi ndogo za bunge jijini Dar es Salaam na jana kumshinikiza spika wa bunge na kuondoa bungeni wabunge 19 wa viti maalum waliofutwa wanachama na chama hicho.
Na mtazamaji, mpaka hapo kwenye meza magazeti kwa upande wetu hatuna la ziada. Baada ya muda mfupi utaungana na Abdul Mkenge pamoja na Pablo Almas. Ulikuwa nami Leila Mary pamoja na
Victor Mwakabungu. Kwa pamoja sisi tukutakie asubuhi njema na weekend bora kabisa.
Hii ni meza ya magazeti.
Naam, nikushukuru sana Victor Ford pamoja na Leila katika upande wa magazeti na hivi sasa tupo katika upande mwingine wa magazeti katika michezo, nipo na Abdul Mkeyenge, mzee wa ngumi jiwe. Na siku hii ya leo mtazamaji wa Manara TV, Tuna gazeti la Mwana Sport pamoja na Champion. Moja kwa moja tunaanza kwenye gazeti la Mwana Sport na linasema hivi kwamba njia ya bwana, kuna njia afu kuna midotidoti mingi sana, lakini anakuambia kwamba njia ya fainali hii hapa, Nabi Ateta na mastaa aitaka rekodi kibabe sana. Nabi ameanza vizuri, kuna rekodi nyingi sana ameziweka katika klabu ya Young Africans. Miaka 4 kulikuwa mna kombe, tayari wana makombe, na sasa hivi wanakuambia Nabi Ateta na mastaa aitaka rekodi kibabe. Abdul Mkenge,
Niambie.
Umesikia hiyo baba?
Mpaka ambapo hapa Yanga ilipofikia, bila kujali labda wataingia fainali ama watakwamia hapo nusu fainali ama wataenda kuchukua kombe lenyewe, wameshaandika rekodi, kwa sababu kilichofanyika msimu huu tangu Yanga imeasisiwa huko nyuma hakijawahi kutokea Pablo, na njia ya fainali hii hapa ni Nabi ametoa ramani ya vita. Tunapaswa kufanya A, tunapaswa kufanya B, tunapaswa kufanya C ili tuweze kufikia huko ambako tunapata. Arteta na master wake ni kuambia jamani, yani hii ndio chance yetu. Unajua Pablo, kufika hatua kama hii
Ndio.
ni usijui kusema ni zawadi, yani unajua ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo mnapofikia hatua kama hii, mnapaswa kuambia ama kuambia mara kwa mara wachezaji wenu umuhimu wa kufikia hapo na mpaka kufikia mwisho, unajua. Kwa hiyo mimi namuelewa Nabi kwamba Arteta na master wake, jamani, nafasi yetu ndio hii. Klabu tangu imeasisiwa haijawahi kufikia hatua hii ambayo leo hii ipo, unajua. Kwa hiyo tunapaswa kupush ili enzi na enzi klabu ije itukumbuke. Tazama leo katika jezi tatu ambazo Yanga wanazitumia msimu huu.
Wanatumia ndio.
Kuna jezi ambayo imeandika majina ya baadhi ya wachezaji. Huwezi kuandikwa mle Pablo ikiwa hujafanya chochote. Kwa hiyo nani leo hii ambaye labda hataki tena kwa kina Kibwana Shomari, kina Dickson Job, kina Msheli, kina Diarra Jigi, kina Bangala ambao hawataki nao huko mbeleni ya bwana, kuna kizazi kiliwahi kupita Yanga kilifanya jambo hili na hili na jambo hili.
Kikafanya maajabu. Ndio.
Kwa hiyo mimi namuelewa Nabi, na Nabi kwake ni kitu kizuri kwa Yanga, lakini at the same time ni kitu kizuri kwake yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu anaandika rekodi kwamba katika CV yangu niliwahi kuifikisha Yanga sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi labda sio kocha wa kawaida, mimi ni kocha wa daraja hili ambaye kwa timu nyingine wakiona yes, huyu mwalimu hatufaa, kwa sababu kuna sehemu aliwahi kufika na timu.
Yameisha haya. Hawezi kukaa na siri bwana. Baka afichua siri, beki Msauzi. Baridi. Baridi. Kwani Sauzi kuna baridi ndugu yangu? Sasa inakuwaje Baka anafichua siri?
No, kwanza kwa hali ya hewa sasa hivi South kuna baridi. Hali ya hewa sasa hivi yani baridi ni kali.
Tofauti. Okay.
Of course nimeongea na baadhi ya marafiki zangu wanaishi kule, hali ya hewa ni kali, yani baridi liko hapo. Kwa hiyo Baka afichua siri, beki hiyo kuingia beki kuingia ubaridi ni matokeo ambayo ametoka katika mchezo wa kwanza hapa. Na tukisema kweli Pablo, 2-0 ni mlima mrefu. Kwangu mimi hata jana nilimwambia David, mimi naamini Marumo hawezi kupata goli 2 hata 3. Zinawezekana kabisa. Shida ni moja, kuwafanya Yanga wasipate goli. Yaani hiyo ni kitu kigumu yani, kwa sababu wao wanatakiwa kuwa na kazi mbili kiwanjani. Kwanza washambulie ili wapate magoli, lakini pia walinde Yanga wasipate goli. Na Yanga ambacho nitakifanya, ambacho kwa experience yangu mimi, katika dakika 15 za kwanza mpaka 20 watajitahidi kupata goli moja ili kutengeneza mlima wa mrefu kwa Marumo.
Tumalizie na stori nyingine katika gazeti hili la Mwanasport. Simba yaanza na makocha, dalali awachana wachezaji, nauza nyumba milioni 300. Dalali nimefika. Ninaanza na wewe kocha. Habari hiyo, Mgunda pamoja na Robertinho.
Kwanza nimeshangaa, nimesoma story lakini nimeshangaa kuna miscommunication.
Kati yao wanaonekana na upendo sana hao.
Yeah, kati ya Mgunda na Robertinho. Ndio maana mimi of course nimesoma na mwandishi ametafuta taarifa katika vyanzo vyake, ametuletea taarifa.
Mambo yamenyooka sana. Ndio. Ndio.
Binafsi sikuwa nikijua Simba yaanza na makocha watalifumua benchi lao la ufundi kwa baadhi ya coaches na kwa baadhi ya watu wengine kwenye benchi lao. Dalali ya wachana wachezaji ni Dalali ni kiongozi wa zamani, mwenyekiti wa zamani wa Simba. Amewaambia wachezaji Simba labda ni timu ya kaliba hii, unajua.
Ndio.
Tunaenda msimu wa pili, tuna kombe la Mapinduzi ambao walipata msimu uliopita pale Zanzibar. Lakini msimu huu tena wanaenda kutoka kapa patupu.
Patupu.
Kwa hiyo Dalali anaeleweka, yani ukimuona Dalali anatoka mbele anakuja kusema, watu wanajua Dalali ni mtu namna gani, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao anaitwa Field Marshal.
Kabisa.
Na unajua kwa nini mtu anaitwa Field Marshal?
Yes.
Ni mtu ambaye alifanya vitu vingi vingi, na miongoni mwa alama ambayo ameacha Hassan Dalali ndani ya Simba ni hichi kitu tunachokiona kinaitwa Simba Day.
Hii ni hatari kubwa, na hapo ni katika upande wa gazeti la Mwanasports. Moja kwa moja mtazamaji wa Manara TV, tukihamia katika gazeti la Champion. Hapa kuna story kubwa sana, bilionea ni mahela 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 bwana.
Hapo na mahela
Bilionea GSM asuka mipango ya ubingwa CAF. Kumbe watu wana uhakika wa ubingwa na usemi
ndio tunaona sasa hapa Pablo.
Tujuze, wajuze watazamaji wa Manara TV wajue ni kwa namna gani bilionea anasuka mipango.
GSM ameielezea tu mechi kwamba wanaondoka Tanzania kwenda South Africa wana mtaji mzuri.
Ndio.
Yaani hawaendi mikono labda wameweka nyuma hivi au mkono umetia mfukoni, wanaenda wakiwa tayari wana mtaji mzuri. Goli 2-0 ni mtaji mzuri bwana Pablo. Na kingine amewaambia mechi bado haijaisha, kwa sababu kuna watu wanasema bwana tayari mechi imeshaisha. Kwa sababu kwa tulivyoona Pablo pale Marumo,
Watu hatari sana.
Yanga waenda kushikilia bomba Sauzi.
Watu wanakokota bwana.
Ndio nakwambiaje Yanga aenda kushikilia bomba Sauzi kwa sababu
Yes, mtazamaji wa Manara TV, moja ya vichwa vya habari ambavyo vimegusa siku hii ya leo ni kuhusiana na hawa wachezaji kutoka katika timu ya Marumo Gallants. Wanasema kwamba vyuma vitatu CAF mikononi mwa Nabi.
ni wachezaji ambao Nabi amewaona katika mechi tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa mdogo huyu tulimuona kwenye mechi ya Yanga na Real Bamako. Kuna winga mmoja alifanya vizuri mechi ya Yanga na Real Bamako, alipiga namba 7.
Ndio.
Bwa mdogo mwingine Chuku tulimuona kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Rivers.
Ndio huyo huyo.
Na huyu tulimuona kwenye mechi ile iliyopita dhidi ya Marumo.
Ndio.
Kwa hiyo vyuma vitatu CAF mikononi mwa Nabi ni wachezaji tofauti tofauti ambao Nabi anaamini kama akiwapata kiko ambacho atakuja kukiongeza kwenye kikosi chake.
Na kwa aina ya kikosi nadhani nani anaweza kuwapisha wachezaji kwa nafasi zao?
Yaani Watanzania tuna kitu kimoja. Ukisema unamsajili mchezaji, cha kwanza unafikiria sasa tunamsajili Diarra wakati kuna Manula hapa inakuwaje?
Mambo yanakuwaje hapa?
Haipaswi kuwa hivyo. Unapaswa kuwa na wachezaji ambao wana quality inafanana. Kiwanja cha mazoezi ndicho kitakachoamua Pablo acheze, Mkenge akae benchi.
Na wewe utakaa bench kwa tafsiri tu, yani mimi na Mkenge wenyewe watazamaji hilo mnalijua.
Na uzuri wewe unajua katika timu yetu nani anatoka kumpisha mwenzake.
Ni ukunga huo. Bwana mtazamaji wa Manara TV, nina huzuni kidogo.
Ndio.
Nina huzuni na roho inaniuma. Bosi afunguka ishu ya chama kuomba kuondoka bwana. Ni huzuni.
Nimeshtuka, lakini ngoja nikwambie. Baada ya mnyama kupoteza mechi ya nusu finali dhidi ya Azam pale katika uwanja wa Nangwanda sijaona, kutokea pale Jumapili mpaka kufikia leo Ijumaa, vitu vingi hapa kati vimezungumzwa, vitu vingi vingi vingi.
Mtwara hiyo.
Na ndani ya vivyo vitu vingi uliona posti ya Joshua Onyango. Ndani ya vitu hivyo uliona mashabiki, kuna mshabiki mwandamitu wa Mgalilaya alipigwa, tulikuwepo wote pale, uliona.
Ni hatari kweli kweli.
Ndani ya vitu hivyo uliona Ahmed Ally katoka amesema ishu ya posho. Ndani ya vitu vingi hivyo tumeona kama historia ya Mgunda na Robertinho, na muendelezo wa hiyo tunakuja kuona ishu ya Chama.
Ndio.
Nimeisoma story ndani, bosi anasema bado mchezaji ana mkataba na hizo story ambazo zinasemekana ni huko ziko mitaani, lakini wao officially katika deski lao hazimefika.
Yes, tunamalizia na story nyingine kutoka kwa kocha wa Marumo Gallants. Kocha Marumo aukubali mziki wa Yanga, amtaja Mayele, aweka wazi kilichowaponza. Hakutetema, lakini Mayele ndo alikuwa hatari kwa upande wake.
Mayele hatari, Mayele hata asipotetema, kwanza uwepo wake tu pale Unatengeneza fear factor kwa mpinzani. Darren Kelly ndio kocha wa Marumo, amtaja Mayele, of course ni mtu ambaye alikuwa anawajengea hofu kubwa Marumo, lakini pia uwepo wake unatoa nafasi kwa wachezaji wengine kufanya ambacho amekifanya kama kina Aziz Ki, Stefani, Morrison, Bernard. Kwa hiyo mwalimu amemtaja Mayele kama mtu wa namna hiyo, lakini kingine sema kilichowaponza ni wao kupata nafasi na kushindwa kufunga mabao. Na tukisema kweli, jamaa walipata nafasi nyingi kwa sababu kama nafasi ambazo labda ingekuwa wamezipata wangezitumia, mechi labda ingeweza kuisha 3-2 ama 2-2.
Clear, Na kwa enzi zako wewe nafasi kama zile utukumbushie kidogo.
Mimi nishamtoa sana mwali.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, tunafikia tamati katika upande wa magazeti na hususan katika upande wa michezo, lakini nikukumbushe tu leo majira ya saa 10 jioni katika NBC Premier League ni KMC dhidi ya Singida Big Stars, na majira ya saa 1 usiku ni Simba Mnyama anaenda kunguruma katika viwanja vya Chamazi akicheza dhidi ya Ruvu Shooting. Mimi ni Pablo Almas, ninang'aa kidogo nikiwa na mkunga mzee wa ngumi jiwe, si mwingine bali ni Abdul Mkeyenge. Hatuna la ziada na tunakutakia asubuhi njema.